Naomba tuzungumze masuala yenu. Nimekuja hapa kuzungumza masuala yanayowahusu, na masuala yanayowahusu Wamasai wa Ngorongoro, Wamasai wa Loliondo na Wamasai wa nchi hii yanaihusu nchi hii. Masuala yenu ni masuala ya nchi hii. Mateso yenu ni mateso ya nchi hii. Kilio chenu ni kilio cha nchi hii, na mapambano yenu ni mapambano ya nchi hii. Ndio maana nimekuja hapa. Ninafahamu nimechelewa sana. Nimechelewa sana kwa jinsi ambavyo mmefanyiwa mambo mabaya kwa miaka mingi. Nimechelewa kuja, na kwa hilo nawaombeni radhi, lakini nimekuja, na kwa sababu nimekuja, tutayazungumza. Tutazungumza yote yanayohitaji kuzungumzwa. Tulitoa taarifa ya kufanya mkutano hapa, tukaambiwa kwamba hali ya usalama si nzuri, hatuwezi tukafanya mkutano. Nikasema mimi nitakuja kufanya mkutano Ngorongoro. Kama hali ninafahamu Wamasai, na nafahamu Wamasai hawana shida yoyote na mtu yeyote. Ninafahamu wenye shida na Wamasai ni wale ambao kwa zaidi ya miaka 60 wamejaribu kuwafukuza Wamasai kwenye nchi yao. Hao ndio hawakutaka nije. Hao ndio ambao hawakutaka nije. Na kwa sababu najua hayo, niliwaambia aidha nitafanya mkutano Ngorongoro au andaeni mahabusu ya kuniweka. Sasa ndugu zangu, nyie watu wa Ngorongoro, wakazi wa Ngorongoro ndio kielelezo, ndio mfano wa ukandamizaji mkubwa ambao wafugaji wa nchi hii wamefanyiwa na serikali ya nchi hii kwa miaka mingi sana. Narudia kusema tena, nyie wananchi wa Ngorongoro, Loliondo na Ngorongoro kwenyewe huko Kreta na maeneo ya huko ndani, ni kielelezo cha ukandamizaji mkubwa, cha unyanyasaji mkubwa ambayo mmefanyiwa na serikali ya nchi hii kwa miaka mingi sana. Nyie Wamasai, nyie Wamasai, nyie hasa wa Ngorongoro, nyie ndiye mmebeba mzigo karibu wote wa uhifadhi nchi hii. Nyie ndio mmebeba taabu zote, mateso yote, mahangaiko yote yanayotokana na uhifadhi wa wanyamapori nchi hii. Mnanielewa? Wengi hapa sio watu wenye umri mkubwa, hamwezi mkafahamu yaliyotokea miaka ya 50, lakini nina imani mnayafahamu kwa sababu wazee wenu wamewaambia.
Ya Serengeti, hii hifadhi ya Serengeti kama inavyojulikana leo ipo kwa sababu Wamasai walifukuzwa Serengeti. Narudia tena, hii hifadhi ya Serengeti kama tunavyoifahamu leo ipo ilivyo kwa sababu wazee wenu walifukuzwa Serengeti, walifukuzwa huko mbugani. Serengeti nyie mnaita Serengeti, sio? Mnaita Serengeti. Kwa hilo jina Serengeti ni jina la Kimasai kwa sababu ni nchi yenu, kwa sababu yalikuwa maeneo yenu. Mliishi Meru, mliishi Seronera na maeneo mengine, au nakosea? Mwaka 59, mwaka 59 hawa wazee wenu waliokuwa wanaishi huko mbugani Seronera, Meru na maeneo mengine wakafukuzwa, wengine wakaletwa upande huu wa Loliondo, wengine wakapelekwa Ngorongoro, wengine wakasukumizwa kule Endulen. Ngorongoro yenyewe, eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro lilitengenezwa kwa ajili ya kupokea wakimbizi wa Kimasai waliofukuzwa Meru, waliofukuzwa Seronera na maeneo mengine. Kwa hizi hifadhi mbili hizi zimetokana na Wamasai kunyang'anywa maeneo yao, zimetokana na Wamasai kunyang'anywa nchi yao, kuzuiliwa kutumia rasilimali ambazo mmekuwa mkizitumia kwa karne na karne. Mnanielewa? Hiyo ndio historia ya kuanzishwa kwa hifadhi hii. Mnanifahamu? Sasa sio hifadhi hizi mbili peke yake. Mnafahamu Tarangire, hifadhi ya Tarangire ni nchi ya Wamasai, au nakosea? Hifadhi ya Ziwa Manyara ni nchi ya Wamasai, au nakosea? Mkomazi ni nchi ya Wamasai, au nakosea? Maeneo mengine mengi ambayo yametengwa kama mapori ya kuwindiwa na wazungu ni nchi ya Wamasai, au nakosea? Kwa nyie mmebeba taabu zote za uhifadhi, kwa sababu ni maeneo yenu ndio yamechukuliwa kwa nguvu na kugeuzwa kuwa nanifanyaje? Wanataka kuleta maneno hapa, hatutawaruhusu. Fundi mitambo usilete maneno. Sasa ndugu zangu, maeneo yote ya hifadhi yaliyo mengi ya hifadhi za Tanzania leo ni maeneo ya Wamasai. Hizo nilizozitaja ni baadhi. Mnanifahamu? Wanaposema kwamba Wamasai ndio wamebeba mzigo wa uhifadhi katika nchi hii, maana yake ndio hiyo. Taabu zote zimekuwa zenu. Mnanielewa? Mateso yote yamekuwa yenu na hayaelekei kupungua, yanaongezeka. Haya mateso ya miaka 60 hayaelekei kuisha wala kupungua, bali yanaongezeka. Kilio kikubwa cha sasa ni kwamba hata maeneo ambayo yalikuwa yako nje ya hifadhi, yako nje ya mipaka ya Serengeti, yamefanywa ya hifadhi. Leo wakati nakuja hapa, nimeonyeshwa mpaka wa hifadhi wa Serengeti ulivyokuwa mwaka 59 wakati hifadhi ya Serengeti inaanzishwa. Ukisimama pale penye geti la lile geti la Pololeti pale, lile geti la Pololeti ambalo wameliweka juzi, sio?
Ambalo limesababisha hii balaa ya sasa. Kuanzia hapo kwenye hilo geti mpaka mpaka halali wa hifadhi ya Serengeti ni kilomita 15. Wamesogeza mpaka kwa kilomita 15. Maana yake wamechukua maeneo yenu kwa umbali wa kilomita 15. Hiyo inayoitwa Pololeti Game Reserve imechukua, mnafahamu, zaidi ya kilomita za mraba 1500 na ushee. Zote ni ardhi za Wamasai. 59 walichukua Serengeti yote. Sasa hawaridhiki, wanataka kuchukua na hilo. Tukiwaruhusu wachukue na Pololeti, watakuja mpaka Waso. Mnanifahamu? Tukiwaruhusu waendelee hivyo wanavyoendelea, watakuja mpaka Waso, wataenda kila mahali. Mnanifahamu? Maeneo yote yenye utajiri wa wanyama wanayataka. Na bahati mbaya, ndugu zangu, kwa mara ya kwanza tuna rais ambaye anasema waziwazi kwamba Wamasai waondolewe. Hii ya sasa, hii ya hawa Waarabu kuchukua hii Pololeti ni ya Samia mwenyewe, amesema hadharani. Hawa waliomtangulia walikuwa hawasemi hadharani, walikuwa wanajificha ficha huko kwenye vikao. Samia anasema hadharani kwamba Wamasai na mifugo yao inaharibu mazingira. Humo ndani kwenye hifadhi kuna nyumbu zaidi ya milioni 2. Kuna nyumbu zaidi ya milioni 2. Mimi sidhani kama kuna ng'ombe wa Masai wanafika 500,000. Sidhani kama wanafika. Nyumbu milioni 2 hawaharibu mazingira, ila ng'ombe wasiofika 500,000 wa Masai ndio wanaharibu mazingira. Inaingia akilini hiyo? Miguu ya ng'ombe inatofautiana na kiasi gani na miguu ya nyati? Ya nyati ni mikubwa kidogo. Kwa kama ni kukanyaga na kuharibu, nyati ni waharibifu zaidi kuliko ng'ombe. Tembo wanavunja miti, au nakosea? Inakuwaje ni ng'ombe tu na mbuzi wenu na kondoo wenu na punda wenu ndio wanaharibu mazingira? Inaingiaje akilini? Ni vihoja vya hovyo, vihoja vya hovyo ambavyo lengo lake ni kuwanyang'anyeni ardhi zenu, wazigawe kwa wageni, wajenge mahoteli kama ambavyo wamefanya mbugani. Mnanipata? Wanataka wawaondoeni nyie ili wapeane haya maeneo. Hawa Waarabu wamekuwepo hapa miaka 30 sasa, hauna kosea? Au huyu Mwarabu wa nani? Huyu Otelo yuko tangu mwaka 93. Mwinyi alikuwa rais. Mwinyi ndiye aliyemkaribisha. Kama mlikuwa hamfahamu, mfahamu. Huu ni mwaka wa 30. Wamesomba wanyama Loliondo na Ngorongoro kwa miaka 30. Leo ukienda Uarabuni kwenye hizo falme hizo waliopewa bandari zetu, by the way. Ukienda unaelewa? Ukienda kwenye hizo nchi, hivyo vinchi hivyo, wamefungua shamba la wanyama kubwa kubwa kuliko kitu chochote ambacho kinaitwa zoo katika dunia hii, na wanyama wote wamewatoa hapa, wamewatoa hapa, wamewachukua kwa Miaka 30. Sasa wanataka wawaondoeni nyie kabisa ili waendelee kuchukua wanyama kupeleka kwao. Sasa hivi wanatangazia dunia, wanatangazia wazungu na watalii wa duniani huko, wanawaambia ukitaka kuona Afrika bila kwenda Afrika njoo Sharjah. Ukitaka kuona Afrika bila kwenda Afrika njoo kwetu, kwa sababu wamechukua wanyama wote huku Ngorongoro na Loliondo. Sasa wanataka muondoke kabisa ili wachukue kila kitu bila kuonekana. Na wanafanya hivi kwa sababu serikali ya CCM inawaruhusu. Mwarabu anaweza kuja hapa akakaa miaka 30, akachukua wanyama kwa miaka 30 bila idhini ya serikali. Inawezekana? Haiwezekani. Kwa serikali ndio inawaruhusu kufanya mambo haya. Serikali ndio inawaruhusu, inawalinda. Mkipiga kelele nyie mnaletewa jeshi sasa hivi. Mkisema Waarabu wanaiba wanyama wetu, mtaletewa jeshi. Miaka 30. Sasa wanataka kuwaondoeni kabisa. Sasa hoja ni hiyo, mnakubali kuondoka au mmalizane na CCM? CCM ndio inayowalinda. CCM na serikali yake ndio inayowalinda. Rais ni wa CCM, wabunge ni wa CCM, ma-DC wa CCM, mkuu wa mkoa wa CCM, mapolisi na CCM. Wewe unaponea wapi? Wanafanya njama, wanakamata mifugo yenu, wanakupeleka mahakamani. Hakimu ni CCM. Unapigwa faini kichwa cha ng'ombe kimoja 100,000. Hujaua mji, hujaua boma. Hiyo hela mnaipata wapi nyie? Kwa hiyo na haya yanafanyika, CCM ina uongozi kila mahali, kuanzia kitongoji mpaka rais, na hakuna anayesema. Mnauawa hapa, pigwa risasi. Kuna watu wamekufa hapa, sio? Na wasingizia. Kuna watu wameuawa hapa, kuna watu wamejeruhiwa hapa, kuna watu wamefilisiwa hapa, kuna watu wamekimbia. Wanasema nyie ni Wakenya. Ukikataa kuondoka kwenu unaitwa Mkenya. Mnanifahamu? Kwa sababu ya CCM. Mimi nimekaa bungeni miaka 8, takriban miaka 8 kabla ya hawajanitumia watu kuja kuniua. Miaka 8 nimekaa na mbunge wa Ngorongoro yule Teleli, yule amepelekwa Msomera, sijui sasa hivi anahangaika anatafuta namna ya kurudi Ngorongoro. Hamjasikia habari zake? Wanataka kurudi, wanataka kurudi. Wamegundua wamedanganywa na kina Majaliwa na kina Samia, wanataka kurudi. Sasa nimekaa miaka 5 na Teleli bungeni. Namuuliza Teleli, wewe kwa nini huzungumzi matatizo ya wafugaji?
Wananchi wa Ngorongoro, matatizo makubwa ya Ngorongoro. Kwa nini kila siku wewe uzungumze? Anasema mheshimiwa, wewe acha tu. Niambia siachi, nataka majibu. Kwa nini ikitokea shida Ngorongoro, ikitokea shida kwa wafugaji, inabidi mie ambaye sio wa Ngorongoro ndio niseme? Kwa nini wewe husemi? Anasema wewe acha tu, wewe acha tu. Tukikaa pembeni wawili, ananiambia mheshimiwa, unajua hiki chama chetu hiki, unajua hiki chama. Nikamwambia sio chama chetu, chama chenu. Unanifahamu? Ameondoka Telele, Telele, amekuja William Ole Nasha. Unanifahamu? Marehemu William Ole Nasha, mwanasheria. Na mimi nimemfahamu Ole Nasha akiwa mwanafunzi chuo kikuu. Anafahamu matatizo ya wafugaji kama anavyoifahamu kwao, kwa sababu wafugaji ni nyie wa kwao. Lakini mimi sijawahi kuona mwanasheria wa Kimasai wa hovyo kama Ole Nasha. Samahani namsema amekufa, lakini alikuwa hovyo kabisa. Afadhali Telele alikuwa ananiambia, mheshimiwa, we sema tu mimi. Ole Nasha, William Ole Nasha marehemu, alikuwa ananiambia, mheshimiwa, unajua wewe ukisema hawa watu watakasirika sana, watu wetu wataumizwa kwa sababu wewe unasema. Kwa hiyo William Ole Nasha, kwa sababu mjanja kweli kweli, ikifika masuala yanayohusu Wamasai wa kwao ananyamaza. Sasa huku kunyamaza huku ndiko kumekuwa ni angamizo la Wamasai, la wafugaji. Mnanielewa? Limekuwa ndio angamizi la nani? La wafugaji. Sasa mimi sijawahi kunyamaza na sitanyamaza. Lakini ndugu zangu, mi peke yangu sitaweza, au mimi na wenzangu wachache hatutaweza. Tukitaka kushinda hii vita, tunahitaji kila mmoja wetu anayeumizwa na haya mambo aingie kwenye hili jeshi. Mnanifahamu? Tukiwa wengi itawezekana, na nitawaambieni kinachowezekana. Hapa upande wa pili si Kenya? Si kuna Masai Mara upande wa pili? Wamasai wa Kenya wanaofuga ng'ombe si wapo? Wanauawa kama nyie? Wananyang'anywa maeneo yenu kama nyie? Wananyang'anywa maeneo yao kama nyie? Wanasumbuliwa kama nyie? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu walipambana. Walipambana. Walishirikiana na wapambanaji wengine, wakaiondoa KANU madarakani. Miaka KANU ikiwa madarakani, miaka ya Jomo Kenyatta na Mzee Moi, Wamasai wa Kenya nao walikuwa wanapata shida hizi hizi. Hifadhi za Kenya zilikuwa hivi hivi, lakini Wakenya wakapambana, wakaiondoa KANU madarakani. Nasikia ana migodi mahali, eh? Na hakimu nasikia ana migodi mahali, sio? Eh? Wanajia hapa mishahara tu, wanakuja hapa kuchuma tu. Amboseli, nyingine zinasimamia Tsavo, wananchi wanasimamia wenyewe, viongozi wenu wakisimamia wenyewe, viongozi mliowachagua, Watawaleteeni wanajeshi kuja kuwaua? Watawaletea Waarabu kuja kuwaondoa kwenye maeneo yenu? Hawa wanaoletwa kupachikwa hawa ndio tatizo, na wapo kwa sababu CCM ipo. Mnanielewa? Sasa Kenya wakafanya kitu kingine, wakasema hizi hifadhi mali ya wananchi, faida yake lazima iende kwa wananchi kwanza. Hela ya Masai Mara inakwenda kwa wananchi wa Narok kwanza na wa Kajiado kwanza, ndio iende kwa wageni na wafanyabiashara wa Nairobi. Mnanielewa? La tatu, Wakenya wakasema hao Masai wa Narok na wa Kajiado ni wafugaji, au sio? Wanafuga ng'ombe. Wakati wa kiangazi shida ya majani na maji kila mahali. Wakati kuna majani mbugani, kuna majani Masai Mara. Wakaweka utaratibu kwamba kukiwa na shida ya majani huku kwenye maeneo ya wananchi, wananchi wana haki ya kuingiza mifugo yao kwenye hifadhi ili ipone wakati wa shida ya majani na maji. Mmesikia hifadhi ya Masai Mara imekwisha kwa sababu ng'ombe wao wanakwenda wakati wa kiangazi? Imekwisha. Mmesikia watalii wamepungua Kenya? Kenya inaingiza watalii mara tatu ya Tanzania, wakati Serengeti yetu ni kubwa kuliko Masai Mara. Utalii haujaathirika, mazingira hayajaathirika, lakini mauaji ya wananchi na tabu kwa wananchi imekwisha. Mnanifahamu? Maana yake ni nini kuwapa mfano wa Kenya? Na sisi vile vile tunaweza tukafanya hivyo hivyo. Kwa maoni yangu mimi, ndugu zangu, namna pekee ya kuondoa hii vita kati ya wafugaji wa Kimasai na hii serikali ni kufanya hivyo walivyofanya Wakenya. Hizi hifadhi zisimamiwe na mamlaka ya wananchi wa maeneo husika. Wakisimamia watu wa hapa hawatawaueni, hawatawafilisi. Wanaowafilisi ni watu wa kuja wasiokuwa na uchungu wowote na nyie. Mnanifahamu? Mali hizi zisimamiwe na wananchi kwa kutumia mamlaka zao za kuchagua. Pili, faida inayotokana na hizi mali iwasaidieni nyie kwanza. Huo sio ubaguzi, kwa sababu ni maeneo yenu yaliyochukuliwa, sio? Unakuwaje ubaguzi? Kama faida, kwa sababu tumenyang'anywa maeneo, faida inapatikana, tupate sisi kwanza, kwa sababu ndio tunaobeba matatizo ya hizi hifadhi. Mnanifahamu? Hilo la pili. Na la tatu, ili hizi hifadhi ziendelee kuwepo, inabidi ufugaji urudishwe ulikokuwa miaka ya nyuma. Ina maana kwamba wafugaji waruhusiwe kurudi mbugani inapobidi. Inapobidi. Ukivuruga, ukiharibu uchumi wa wafugaji, unawageuza kuwa maadui wa wanyamapori. Mnanielewa? Kenya ilifikia mahali watu walisema, hivi tunataabishwa kwa nini? Hivi taabu zote hizi ni kwa nini? Ni kwa sababu ya wanyamapori, sio? Kwa wanyamapori wakiisha, hawa watu wanaokuja kwa ajili ya kuchuma tu wataondoka, wataacha kutusumbua. Watu wakaanza kuweka sumu kwenye mabwawa ya kunyweshea wanyamapori. Ndivyo ilivyokuwa Kenya. Watu walichoka. Mnataka hii serikali inataka na nyie mchoke, muanze kuweka sumu kwenye mabwawa wanakokunywa wanyamapori. Ndivyo wanavyotaka.
Tufike huko, hatutaki kufika huko. Nyie mliotumwa kuja kusikiliza, nyie mapolisi polisi, mkawaambie hatutaki tuwasukume Wamasai wafikie hatua ya Wamasai wa Kenya. Namna ya kuzuia hayo, hakikisheni wakati wa kiangazi kunapokuwa na shida ya majani, hakikisheni watu wanarudi kwenda kuchunga mbugani ili mifugo yao ipone. Na hili ni pamoja na kurudisha mipaka ya Serengeti ilipokuwa mwaka 59. Inajulikana kwa sababu inajulikana hiyo mipaka kwa sababu iliwekwa kwenye sheria yenyewe ya hifadhi. Serengeti ilikuwa hifadhi ya kwanza kuanzishwa nchi hii. Mipaka yake imetajwa kwenye sheria. Tunaifahamu. Tunaifahamu mipaka ya 59, tunafahamu mipaka ya sasa ni ya uongo. Mipaka ya sasa ni ubadhirifu. Kwa mipaka ya Serengeti irudishwe ilipokuwa mwaka 59. Wananchi warudishiwe maeneo yao walioyanyang'anywa tangu kipindi hicho. Mnanifahamu? Ukifanya hivyo, uchumi wa kifugaji utasimama. Uchumi wa kifugaji ukisimama, wanyamapori watakuwa salama. Ndugu zangu, mimi nimesoma sana haya mambo ya hii migogoro ya Wamasai na hifadhi. Imeandikwa, imefanyiwa utafiti sana na wataalamu mbalimbali. Hii Ngorongoro yenu imetafitiwa sana. Ni wale waliouliza swali na Wamasai wenyewe ndio shida. Kwa nini wanyamapori wapo kwenye maeneo ya Wamasai peke yake? Hao watafiti wakafuatilia wakagundua kwamba Wamasai hawana shida na wanyamapori. Wamasai wenye mifugo hawana shida na wanyamapori. Hawawindi, hamli nyama ya porini. Mnawinda nyie? Hamwindi. Wapo wanyamapori huku kwa sababu hiyo. Nyie na mifugo yenu, wanyama inachangia majani sawa, lakini hamuwindi. Maeneo mengine ya watu wasiofuga wamewinda wanyama kila mahali, wamewamaliza, wamebaki kwenu kwa sababu nyie hamna shida na wanyamapori. Ukiharibu sasa uchumi wa wafugaji, nyie ni wala nyama, mtajifunza kula nyama ya porini, mtaanza kuwinda, alafu wataweza kulinda hiyo nani, wataleta askari laki ngapi? Askari wenyewe hao ndio wawindaji wakubwa, kwa sababu hawatoki Umasaini. Mnafikiri hatufahamu? Kwani nani aliyemaliza faru wa hapa? Si kina Mekacha? Yule alikuwa nani mhifadhi Ngorongoro? Mekacha. Nani asiyejua? Wakuletwa hawa hawana uchungu na chochote, wanajia mishahara tu. Wenye uchungu na nchi hii ni nyie. Mnanifahamu? Kwa inabidi yote haya niliyoyasema yanawezekana, lakini inabidi tumalizane na nini? Na CCM. Nani miongoni mwenu? Na mimi nasema, nauliza tu kwa nia njema, nani miongoni mwenu anaamini kwamba CCM ikiendelea kuwa madarakani nyie mtapata nafuu? Mwanachama gani wa CCM wa Waso hii, wa Loliondo hii anayeamini hivi? Na mimi nazungumza na madiwani wenu wote, wanasema sisi hii CCM inatuangamiza. Hata mbunge wenu amepata kauli, au nakosea? Na hawampendi kweli sasa hivi, au nakosea? Wenye viti wa vijiji na madiwani si ndio walioshtakiwa kwa mauaji mwaka jana? Kwa sababu wameanza kupata kauli.
Sasa wajibu wetu ni kuwasaidia hawa viongozi, kuwaambia achaneni na CCM. Mkiachana na CCM bado mvua itanyesha tu. Mvua haitaacha kunyesha eti kwa sababu tumeachana na CCM. Mvua haitaacha, Mwenyezi Mungu hataacha kuleta mvua kwa sababu tumeikataa CCM. Mvua itanyesha na pengine maisha yetu yatapata afadhali kwa sababu tutakuwa na watu wa kutupigania, tutakuwa na watu wa kutusemea. Mnanifahamu? Sasa hivi hakuna. Wajibu wetu ni kumalizana na CCM. Tukimalizana na CCM tutamaliza haya matatizo ya uhifadhi. Mimi nawaambieni, na mimi sitaki kuwadanganya chochote, nawaambieni tunaweza tukarudisha mipaka ya Serengeti ilikokuwa. Mnanifahamu? Inawezekana. Inawezekana kuruhusu wafugaji wakaingia kwenye hifadhi, hata kwenye hiyo mipaka ya 59 wakaingia huko wakalisha mifugo, wakonyesha mifugo kama inavyofanyika Kenya. Inawezekana, lakini yote hiyo inahitaji tumalizane na CCM. Tusipomalizana na CCM tumekwisha. Mnafikiri wataishia huko Pololeti? Mnafikiri wakitoka watasubiri miaka miwili mitatu, wataanza kuwaambia Ololosokwan niondokeni. Watawaletea majeshi, watawaletea kila aina ya ufidhuli, watawaambia ondokeni, mnaharibu mazingira. Wakimaliza Ololosokwan watakuja mpaka Waso, watawaambieni ondokeni. Mnanifahamu? Huyu anayesema Wamasai waondoke wanaharibu mazingira, yeye anawapa wazungu maeneo ya hifadhi, anawapa Waarabu maeneo ya hifadhi, anawapa Waarabu maeneo ya hifadhi za misitu ya misitu yetu. Anawaambia ni nyie ni waharibifu, ili alete wageni. Anataka kuondoa watu Ngorongoro ili walete watu wao waje wajenge mahoteli kwenye maeneo ya wananchi, watengeneze pesa. Nyie kama mtafia huko Handeni, shauri zenu. Nani anataka maneno hayo? Nani anataka maneno hayo nyie watu? Kwa hiyo kama hatuyataki, tumalizane na CCM. Mwaka ujao kwenye vijiji, mimi nitakuja hapa, nitakuja na waambieni hadharani, nitakuja na nitakuja kwenye kampeni za uchaguzi wa vijiji. Nataka CCM asibaki hata mmoja Umasaini, asibaki hata mmoja. Mnanielewa? Mkiwabakisha nitajua kwamba kumbe mnayapenda haya yanayowatokeeni. Watakuja mwaka ujao, tuombe uzima, na lengo liwe kuwamaliza CCM kila mahali. Nimetoka Usukumani, nimetoka kanda hiyo ya upande wa magharibi wa Serengeti, mikoa ya Shinyanga, Simiyu, mkoa wa Mara. Vita ni hii hii, vita ni hii hii dhidi ya wananchi. Tumekwenda kanda ya magharibi, mikoa ya Kigoma, Katavi, Tabora, kuna hifadhi kule. Katavi yenyewe ni hifadhi, Kigosi ni hifadhi, Ugala. Vita ni hii hii dhidi ya wananchi. Wananchi wanauawa kila mahali penye hifadhi. Tumekwenda kanda ya Victoria, Kagera, Geita na Mwanza. Vita ni hii hii dhidi ya wananchi. Hii CCM tukiiachia itaangamiza wananchi wanaoishi maeneo ya karibu na hifadhi. Ili tusiangamie, inabidi tumalizane na CCM. Mnanifahamu? Mnanifahamu ndugu zangu wa Waso? Nani ana kadi ya CCM hapa?
Au mnaogopa kuzionyesha? Kwa sababu jana mapolisi na watu wao wamepita kila mahali, wanawaambieni msiende kwenye mkutano. Wanakuja usiku kwa nini? Kwa nini wanajiibia? Wanaogopa kufanya mkutano wa hadhara kwa nini? Kwa sababu wanajua mambo wanayofanya ni dhulma tupu. Ndio maana hawezi wakasimama mbele za wananchi na kuwaambia mnayowaambieni nyie. Sasa tunahitaji kumalizana nao. Tuna miaka miwili ya kumalizana nao. Mwaka ujao 2024 na mwaka unaofuata 2025. Kumalizana nao. Mnanifahamu? Tukimalizana nao tutakuwa salama. Tukiwashindwa tumekwisha. Ama zao, ama zao, ama zao, ama zetu. Tukiwashindwa tumekwisha. Na hao wengine hawa mapolisi na hata wao wako salama sana. Wanawaoneeni nyie kwa sababu na wao wanaonewa. Hao polisi wanapiga watu hapa, akistaafu kama amefanya kazi miaka 30 anapewa kiinua mgongo cha miaka 10. Miaka 20 mingine inakwenda na maji. Wanakuja wanawapiga hapa, wanajifanya wanaipenda CCM. Wanaiba kura kwa niaba ya CCM. Na nyie maaskari nyie, kuna siku utastaafu alafu ndio utajua. Na nifahamu hata waalimu au walioandika barua ya kulialia, nani anayesimamia chaguzi wanakoiba chaguzi kama sio waalimu? Wanaiba uchaguzi, wanasaidia CCM kuiba uchaguzi. Alafu CCM ikishaingia madarakani, wa kwanza kushughulikiwa ni waalimu, watumishi. Hakuna aliye salama, hakuna aliye salama. Wote tuna maslahi ya kuiangamiza CCM hapa ili tuwe salama. Kwa ndugu zangu, mimi nimemaliza. Ujumbe wangu kwenu ni huo, ili tubaki kwenye hii ardhi yetu, ili tubaki kwenye hii ardhi ya babu zetu na ardhi ya babu zao, nahitaji kumalizana na CCM ili turudishe mali zetu zilizochukuliwa na hao Waarabu kwa sababu ya amri ya huyu rais, huyu mama. Inabidi tumalizane na CCM ili hii tabu ya uhifadhi tuimalize, inabidi tumalizane na CCM. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Tutaonana mwaka ujao. Nakuja kwenye kampeni. Sawa sawa? Sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Jamani, ile ripoti wale vijana wako wapi? Njoni mara moja mkabidhi mheshimiwa ripoti yake. Dakika moja tu kabla hajashuka jukwani.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Taifa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni shauku yetu sisi kama vijana ambavyo tulikwisha tambulishwa hapo awali kama wanaharakati wa jamii ya kifugaji. Ni muda sasa, au tunaweza tukasema ni kitambo kidogo tangu tulipoanza kujikita katika harakati hizi bila kujali itikadi za kichama aidha adha ambazo zitatokana na harakati zetu, lakini tuliona tuna kila sababu ya kuweza kuwa katika mistari wa mbele kwa ajili ya kupambania jamii yetu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ilikuwa ni ratiba yetu kwamba tutafika Arash, lakini kwa sababu ya suala la muda, mimi ndiye miongoni mwa wale ambao tunatoka Arash, lakini katika kabrasha hii Imesheheni changamoto zote ambazo hata wanaarashi wangeenda kukuambia, lakini kwa sababu pia ni rai yetu au ni shauku yetu au ni matamanio yetu, kwa upande mwingine kwamba bado mtarudi ulikuwa tu unatupitia kama njia ya kutusalimia, tunatumaini kwamba tutakuja kuwaongea mengi. Arash ni kati ya au miongoni mwa kata ambazo ni waathirika wakubwa katika swala la uporaji wa ardhi au ukiukwaji mwingine wa kibinadamu ambao unaendelea humo. Hivyo basi tunaweza tu kusema kwa ufupi kwamba jamii inakuhitaji sana, ulie nasi, ufurahi nasi, na mpaka mwisho wa siku tufikie hatima ambayo ina matumaini pamoja na jamii hii. Usione watu walikuwa wanashangilia, sio shangwe tu ya kwamba labda wamefurahi, lakini ni shangwe ya matumaini, wakiona kwamba huenda ukawafikisha katika ulimwengu wa matumaini. Kwa hiyo katika kabrasha hii tuliweza kuandaa ripoti yenye peji 9 ambako imesheheni taarifa ya tangia masukosuko haya yalipoanzia mpaka hapa tulipo, na hivyo basi itakurahisishia wewe kwenda kuweza kueneza na kufikisha mbali kilio chetu. Kwa hiyo ndugu zangu, kaida nairanguruk Ormaasai ajo ore naaji enaa pee itambulisha yiok ajo ekira wanaharakati, naa ore naaji tenkae kutuk naa ekira iltung'anak arranak lormaasai enkong'u naitung'o nitu kipuo agira tenkaraki ele sina ogira aimaa olosho lormaasai. Neeku ore naa tenkaraki nena nikitudumunye apa aitashe toonkejek pooki nikiarare olosho lang ata kiyiolo naa nikigira aimaa kake kiyiolo naa ajo nejia ikununo. Kake kiomonu tenebo olosho mataa entoki nabo, matung'uai esiai oonkajijik, matung'uai enegilat, matung'uai eneperori, matung'uai akeyie empaash pookin napaashari peeking'uraa enekiaku enebo amu osina obo king'arita taata pookin. Neeku ore naa olosho le papa o yieyio, matayiolounoto nikiyiolou aajo ore enakop nashomo, ore apa olong nkolong'i naatulusoitie ntarikini 22 nitayioki apa hukumu orkesi olapa lenapa palai natisiraki enkitok, kwa maana taaduo ena tasat narikito yiok. Naa ore apa amu yiok lelo oshomo abol lelo kesin nikinchinda, kintasheyie ina palai mpaka niendelea irkulikae kesin. Ore naa ikununo nejia, neton kiata likae kesi naa lenapa nkae palai olasiri. Neeku kiomon intae ajoki ore kitii nikitii matonyok aiteneneng inkejek, ore nkolong'i naipoti lelo kesin ootu mataa tenebo ang'ar ilo sina amu mee kiasita ina tenkaraki ilaleta loo papa, kake kiasita tenkaraki osina loobulu ooyiok otii. Neeku ore naa tenkaraki ina, labda niseme tu mheshimiwa, ni rai yetu sisi kama vijana wasomi na vijana wenye nguvu katika jamii hii, tutakupa ushirikiano wa hali zote kuhakikisha kwamba hili litaenda kufanikiwa. Lakini labda nikuombe jambo moja ili kwa engo ya sheria uweze kutupa tafsiri katika kesi au kupandishwa ardhi ile eneo ilikuwa na GN mbili. GN ambayo ilitangaza awali kwa game control area, alafu GN nyingine ya rais ambayo ilikuja kuipa ardhi ile eneo la Pololeti kuwa game reserve. Juzi kati mahakama imetoa maamuzi ya kusitisha GN ya Mheshimiwa Rais kwamba mpaka kesi mama itakapokuja kusikilizwa, kwa maana ardhi ile tena au eneo ile iliyoporwa haina ile status tena ya game reserve. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo tunaomba jicho la sheria kwamba tunaishije katika eneo hilo, pamoja na kwamba tunafahamu intimidation zingine ambazo zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo niombe tu na kusema kwamba karibu ardhi ya Masai ni ardhi hapa awali ambayo ilikuwa ni ya asali na maziwa, lakini sasa ni ardhi ambayo inavuja damu. Na karibu sana.
Naomba kuna mambo mawili nilisahau. Naomba nisiondoke hapa bila kuyasema kwa sababu nimeyakumbuka. Jambo la kwanza, nimesema tutakutana mwaka ujao, nimekosea.
Tumemaliza operesheni katiba mpya na okoa bandari zetu kanda ya Serengeti. Kanda inayofuata kanda ya kaskazini. Sawa sawa? Sasa kanda ya kaskazini si ndio hii? Kwa mimi nimebisha hodi tu. Kivumbi kinakuja. Sawa sawa? Sawa sawa? Kivumbi kina, simefahamu ile timu ya angani na timu ya ardhini. Sasa kwa nimefanya mkutano hapa, hapa atakuja mwenyekiti. Mimi nitaenda maeneo mengine. Sawa sawa? Ile la kwanza. Kwa hiyo hamtatusubiri mpaka mwaka ujao. Pengine ni baada ya miezi miwili tutakuwa hapa. Sawa sawa, eh? Na tutakanyaga kila jimbo, kila kata nchi hii. Sawa sawa? Jambo la pili nilitaka niwaambieni, msiwe na hofu, hamko peke yenu. Hamko. Mara nyingine watu wanakata tamaa kwa sababu wanaona walivyo na shida, wanafikiri dunia imewasahau. Dunia haijawasahau Wamasai. Wiki iliyopita kulikuwa na ujumbe wa wabunge wa bunge la Ulaya, walikuwa waje hapa. Walikuwa waje hapa kwenu Waso. Na nipeni fimbo yangu. Walikuwa waje kuzungumza na nyie juu ya matatizo yote haya. Sawa sawa. Serikali ikawatengenezea ratiba ambayo wangeishia kuonana na wakubwa tu wa serikali na watu wa aina hiyo na watu wanaowapenda wao. Wale wazungu wakasema hapana, sisi tutazungumza na wananchi tutakao watafuta wenyewe. Mnafahamu? Kikaumana. Serikali inataka izungumze na watu wa serikali, wazungu wamekataa. Lakini nachotaka kusema ni kwamba watu wengi duniani wanafuatilia hii habari ya kuondoa Wamasai kwenye nchi yao. Kwa hiyo msihofu, msifikiri mko peke yenu. Unanielewa? Na la mwisho, kwa sababu hamko peke yenu, ili dunia ifahamu kinachoendelea hapa, kila kukiwa na tukio, kuna picha nyingi, kuna simu nyingi sana hapa. Rekodi, piga picha, tuma message, tutasambaza dunia nzima. Mnanisikia? Tukifanya hivyo, dunia itafahamu mara moja kwamba sasa wanafanya nini. Mnaelewa? Msijinyamazie, msiwe kimya, muwe kama Wakenya. Wakenya ukimpiga kofi shavu moja anakurudishia. Sawa sawa? Msikubali ile habari iko kwenye maandiko kwamba ukipigwa kofi la kushoto geuza la kulia. La kulia unaumizwa mara mbili. Nani anataka kuumizwa mara mbili hapa? Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kila kitu kinachotokea, piga simu, rekodi, tuma, sambaza. Kelele itatuokoa. Ukimya utatuangamiza. Sawa sawa? Nitaka niongeze hayo. Nawashukuru.